Na mtazamaji wa Jambo TV, nataka nikwambie tu jambo moja. Sisi tuko hapa. Hili ni lango kuu la kuingia katika ukumbi ndani ya jengo hili la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Nini kinaendelea hapa? Nataka nikujuze tu ya kwamba hapa ni maandalizi rasmi kabisa, maandalizi makubwa kabisa ambayo yanafanyika hapa. Kikubwa ni kwamba chama cha CHAUMMA bwana, wana jambo lao hapa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2025. Sasa ni jambo gani? Nataka nikwambie, kama unavyoweza kuona maandalizi ni makubwa. Takribani watu zaidi ya 2500 watakuwa hapa. Na wanakuja kufanya nini? Ni kwamba chama cha CHAUMMA kinakwenda kupokea wanachama wapya kutoka katika maeneo tofauti tofauti, kutoka katika vyama tofauti tofauti. Kuna wanachama ambao tumewaona wamejitoa kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakajitangaza kwamba wao rasmi wanakwenda kuingia kwenye chama cha CHAUMMA. Na hata tarehe 19 tuliona baadhi ya wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walijiunga na CHAUMMA hapo hapo wakapata na uongozi vile vile kama kina Salum Mwalimu na wengine wengi. Lakini tunaambiwa na tunataarifiwa kwamba maandalizi haya ni kwamba tarehe 21 hapa kitakuwa ni si mchezo. Manake watu watakuwepo wa kutosha zaidi ya 2500 wanakuja hapa ambao wanakuja kupokelewa. Bwana, chama cha Ubwabwa kinakuja kupokea watu hapa, na ndo siku ya tarehe 21 itakuwa shughuli pevu kabisa. Maandalizi yanakwenda vizuri kama ambavyo unaona, kila mtu yuko na sehemu yake, wengine wanafunga taa kama ambavyo unaweza kuona, lakini viti tayari vimeshawekwa tayari, wanaofunga stage wanafunga stage, ikionyesha kabisa shughuli hii sio ndogo kama ambavyo wengi wanafikiria. Ni shughuli kubwa kabisa. Yes, kama ambavyo unaona watu wanashughulika na stage hapa na kadhalika. Hapa ni katika ukumbi wa jengo la Ubungo Plaza hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia ukiangalia mbele kule watu wa sound tayari washaleta makasha yao kwa ajili ya saundi humu ndani itakavyokuwa, lakini pia viti maalum kabisa hivi ambavyo ni vizuri tu, viti ambavyo watakaa waheshimiwa viongozi wa chama cha CHAUMMA. Lakini tunataka tufahamu, je, kinachofanyika hapa, maandalizi haya kama ambavyo tumesema wanakuja kupokelewa wanachama wa CHAUMMA kutoka katika vyama mbalimbali. Maandalizi mpaka sasa hivi yamefikaje, kwa asilimia ngapi na nini kinafanyika? Nakutana na moja kati ya wanachama wa chama cha CHAUMMA ambao tarehe 19 rasmi walipokelewa na kukabidhiwa kadi maalum ya chama cha CHAUMMA. Lakini huyu ni kiongozi ambaye alikuwepo katika chama cha Demokrasia na Maendeleo akabwaga manyanga, na sasa sehemu na jukwaa alilojitangazia kwamba anakwenda kuendeleza siasa yake kama kijana, ameingia katika chama cha Ubwabwa. Uko poa?
Niko sawa sawa, mambo yanakwenda vizuri
Mambo yanakwenda? Naona ushaanza kunawiri. Ubwabwa umeanza kula toka jana.
sana sana, upo wa kutosha, na sio ubwabwa tu, ni ubwabwa wa moto, wa moto.
Na unaona toka jana upewe kadi yako. Ubwabwa? Mboga moto, ubwabwa moto. Bwana, tuko hapa, tumeona maandalizi, viti vinawekwa, tumeambiwa takribani watu zaidi ya 2000 watakuwepo humu ndani. Hawa ni watu kutoka vyama gani na nini kinaendelea zaidi hapa?
Hapana, tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 3,080 kutoka kwenye vyama mbalimbali ambao wamewiwa kuja kujiunga na chama chetu cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA. Na kesho tutakuwa na tukio kubwa, tukio la kihistoria ambalo tunaliita Grand Reception, mapokezi makubwa. Mapokezi makubwa ya mamia kwa maelfu ya wanachama, mapokezi makubwa ya viongozi wa kisiasa kutoka kwenye vyama mbalimbali vya siasa. Wapo wanaotoka CCM, wapo wanaotoka Chadema, wapo wanaotoka vyama mbalimbali. Wala watu wasikariri kwamba wote wanaojiunga na CHAUMMA wanatoka Chadema. Hapana. Tunakwenda kupokea mamia kwa maelfu ya wanachama pamoja na viongozi. Maana CHAUMMA tumepata bahati moja kwamba si tu watu wanajiunga na chama, lakini tunapata watu ambao wana uzoefu na siasa za mageuzi na siasa za upinzani. Na ndio maana tunasema mashine zimeingia, aluta continua. Tunakwenda kuendeleza kazi ya kuwapigania Watanzania kwa sababu tuna kikosi imara, tuna watu wengi tumezidi kuwapokea wanaokwenda kutekeleza siasa za mageuzi kwa kishindo zaidi kuliko ilivyowahi kuwa hapo nyuma. Kwa hiyo tutakuwa na grand reception hapa kuanzia kesho asubuhi. Litakuwa ni tukio la kutwa nzima. Umma wa Tanzania utaona mubashara kutokea ukumbi wa Ubungo Plaza. Tunataka kuonesha kwamba demokrasia ndani ya Tanzania inapiganiwa, haisusiwi.
Kinabo, mnakwenda kuwavua watu magwanda, mnawalisha ubwabwa.
Naenda kwengine kuwatoa rangi zao za kijani, mnawalisha ubwabwa hapa. Hii inaleta tafsiri gani katika mchakato wa kwenda uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2025 pale Oktoba, kutafuta madiwani wa bunge mpaka rais? Unataka kuniambia kwamba Chaumma kinakwenda kusimika watu na mna uhakika ya kwamba mtakamata dola?
Ndio, hii kwanza inatoa tafsiri ya kwamba Watanzania wana kiu ya mabadiliko na kiu yao inaweza ikatimizwa kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa sababu ya kiu hiyo, Watanzania wana kiu ya kupata chama mbadala kilichojizatiti kupambana na CCM katika uchaguzi huu, na chama hicho ni Chama cha Ukombozi wa Umma, Chaumma. Kwa hiyo unapoona wimbi la watu wanakuja Chaumma kama jukwaa mbadala, ni kwa sababu ya kiu ambayo ipo kwa Watanzania. Sasa kama kuna wengine hawashiriki uchaguzi, sisi hatuna ugomvi nao. Ugomvi wetu ni dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Ugomvi wetu si kule tunakotoka. Hao ndugu zetu tutakutana nao mbele ya safari. Ugomvi wetu ni dhidi ya Chama cha Mapinduzi ambacho kwa miaka mingi tangu uhuru kimekwamisha ndoto za Watanzania kuishi katika maisha wanayoyataka. Tunakwenda kujenga Tanzania ya matamanio. Tunaenda kuwa tumaini jipya la Watanzania kupitia vuguvugu hili la ukombozi la Chaumma. Kwa hiyo Chaumma ni zaidi ya chama cha siasa. Chaumma ni vuguvugu la ukombozi wa umma. Na ninaposema vuguvugu namaanisha movement. Movement inamkaribisha kila mtu, awe ni mwana CCM, awe ni mwana Chadema, awe ni mwana NCCR Mageuzi, awe ni mwana ACT Wazalendo, Mtanzania yeyote, awe na chama asiwe na chama, maadam anaamini kwamba nchi hii inahitaji kukombolewa, vuguvugu hilo la ukombozi liko Chaumma. Tunakwenda kusimika wagombea wa ubunge na udiwani pamoja na urais nchi nzima. Kwa hiyo tumejidhatiti kwenda katika uchaguzi huu kwa kishindo na tuna uhakika wa kushinda. Chaumma ni kusanyiko la wanasiasa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa pamoja tunaunganisha uzoefu na umahiri wetu, mikakati na mbinu katika chama hiki kwenda kumkomboa Mtanzania. Na wale waliofikiri kwamba Chaumma ni kachama kadogo, sijui tunakwenda kuanza upya, hapana, tunaendeleza tulipoishia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ipiana Samson Nchiku, mimi ni katibu wa habari na uenezi wa Chaumma Taifa. Leo tuko hapa ukumbi wa Ubungo Plaza. Kama mlivyoona waandishi wa habari, tunaendelea na maandalizi kuelekea mkutano wa kupokea wanachama wapya kutoka vyama mbalimbali. Kama mnavyoona hapa maandalizi yako vizuri. Tunakaribisha Watanzania waendelee kutufuatilia kupitia vyombo vya habari, hasa Jambo TV, watakuwa live hapa kurusha matukio. Kwa hiyo tunaombeni watu washuhudie maajabu ya Chaumma, kwa sababu kwa sasa Chaumma chama cha mzaa mzaa hivi, sasa tutaenda kuwashangaza sasa kwamba chama ni cha namna gani. Hapa kesho ni wali, maendeleo na kushiba. Watu washibe wakafanya kazi.
Okay, naitwa Catherine Ruge. Ni mwanachama mpya kabisa wa Chama cha Ukombozi wa Umma maarufu kama Chaumma. Lakini pia hapa nipo kama mwenyekiti wa kamati ya mapokezi kuwapokea wanachama wapya ambao wanajiunga na Chaumma kesho kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar.
Mpaka sasa hivi una idadi ya mikoa mingapi imeshawasili na idadi ya watu wangapi kila mkoa ambao wamewasili?
Mpaka sasa hivi siwezi kukumbuka exactly, lakini at least kwenye kichwa ninakumbuka. Watu wa kwanza kabisa kuwasili walikuwa watu wa Kigoma ambao ni watu 128, lakini pia tumepokea watu kutoka Songwe watu 58, tumepokea watu kutoka mkoa wa Kigoma, no, mkoa wa Tabora kwa maana ya kanda ya Magharibi watu 130. Tumepokea wanachama kutoka mkoa wa Kilimanjaro ambao wameingia sasa hivi watu 228. Tuna mabasi 4 ya watu 57 kila basi. Kwa hiyo bwana, tulipokuwa tunasema ni gharika, ni gharika. Tumepokea mikoa kama 9 10, lakini mingi itafika usiku. Mnafahamu pia watu wengi wanatoka mbali na wameanza safari jana, lakini sasa hivi Morogoro kuna watu 124 ambao wanatoka mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mnaweza pia.
Tuambie Dar es Salaam ikoje?
Dar es Salaam iko ya moto. Yaani Dar es Salaam kwa ufupi, yani kanda ya pwani tumeimaliza.
Wanachama tumechukua 1544 na kesho watakuweko hapa. Sisi tumewachia viongozi, sisi tumechukua wanachama kama nilivyoahidi, tutabeba wote na tunaenda kumalizia.
Mimi ninaitwa Moza Ali, niliyekuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Sasa nimestaafu huko. Nipo huku Chaumma, na kama mnavyoona maandalizi yanaendelea vizuri, na kiukweli shamra shamra ni kubwa. Naomba Watanzania wakae tayari. Kesho tunaenda kuzizima zote, tunawasha nyekundu. Lakini pia watu wa jimbo la Kinondoni mjiandae, kwa sababu tutaenda kufanya Ubwabwa Festival. Tutakwenda kuzima Kinondoni, tunakwenda kula ubwabwa. Sisi jimbo letu lile la Kiswahili, jimbo la mjini, lazima tule ubwabwa, tuwezi kula ugali.
Kwa jina naitwa Otaigo Mnanga Samu, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Musoma. Nimekitumikia chama muda mrefu. Natangaza rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 5 2025. Nimeachana chama ambacho kimenilea miaka 15 mpaka sasa. Kwa sasa nitaangalia jukwaa lingine la siasa, chama kingine na kujiunga rasmi. Asanteni sana waandishi wa habari,